Karibuni katika channel yetu ya kujifunza Kihispania, Kiitaliana na Kireno kwa Kiswahili na Mwalimu Burhan. Tukiendelea mbele na madarasa yetu ya Kihispania ama darasa letu la Kihispania, leo tutasoma Español, ejemplos de presente perfectos. Ejemplos ni mifano, eh. Tutaendelea kusoma hali ya wingi, umoja, wingi. Ejemplo mfano, ejemplos mifano. Kwa hiyo tunasoma mifano ya present perfect yetu ambayo kuna mifano aina nyingi tu tutafanya, ila nadhania kama nilivyokuwa nasisitiza mwanzo, watu wajue jinsi gani ya kuunda tensi. Mifano, tukitoa mifano manake inaweza kumchanganya mtu kwa mwanafunzi aliyekuwa mwa kwanza ama level ndogo. Yani hapa mfano kuna con, mfano hapa yo he hablado con mis amigos. Nimezungumza na rafiki zangu, lakini hapa tushajua kama muundo wetu wa sentence uko vipi. Wapo tuseme muundo wetu wa sentence ule ya present perfect yetu, kijina haber in presente na participio pasado iko hapo, lakini hapa kuna con mis amigos, rafiki zangu. Hii hapa kuna kiunganishi, kuna vimilikishi changu, chako, vya nani, kuna familia amigos, yani familia ya baba, mama, nini, rafiki wote ni nini. Kwa hiyo katika mifano kuna changamoto nyingi ama kuna vitu vingi sana vinajitokeza. Hivyo hizi zote tutasoma pia, ila ndo mwanzo nikanasisitiza kwamba mifano unaweza kutoa mifano lakini mtu asikufahamu. Kwanza mtu akufahamu katika uundaji wa tense, vipi tense tushaiunda, vipi naweza kuitumia, halafu mifano mingine itakuja baadaye, kwa sababu kuna vitu tutaifanya just kwamba ni officially tufanye kitu kama hicho, lakini jinsi gani mtu akufahamu, kwa sababu hapa kuna vitu vingine nataka usomeshwe, lakini sio mbaya, tutafanya hivi kama mtu atafanya kama kuhifadhi. Unapofanya mifano mingi sana mtu bila kumuundia tense ya kuifahamu anakuwa anahifadhi tu yeye, lakini kuna kila kitu kinataka kusomeshwa pengine hapo. Okay, tukiachana na hapo tusipoteze muda, tuje katika mifano tu ya kawaida leo, halafu baadaye tutaenda kitu kimoja kimoja kinataka kusomeshwa, tutakisomesha. Umefahamia? Na kama hapo kuna viunganisha, kuna vimilikishi tutasomesha, kuna mambo ya familia ya rafiki, baba, mama, kaka, nani, yote tutasomesha. Hiyo ndio mifano inavyokuwa. Kwa hiyo mifano inaleta mambo kibao tu, sawa, lakini sisi vyema kwamba tushafahamu jinsi gani kuunda tense yetu. Yo he hablado con mis amigos, nimezungumza na rafiki zangu. Tu has comprado la leche y los panes. Umenunua maziwa na mikate. Hapa kuna la leche, hizi pia tutaja kusoma, maana kikimiminika kimeingia na la leche, tutaja kusoma pia vitu kama hivyo. Ella ha dormido 3 horas hoy. Namba tumeshasoma namba. Ella ha dormido 3 horas hoy, yani leo amelala masaa matatu. Yani ella ni mwanamke huyo. Ha dormido 3 horas hoy, amelala masaa matatu. Tumefahamiana. Kuna él ha cansado mucho, amechoka sana. Ha dicho, amesema. Hii hapa ni present perfect yetu. Él ha cansado mucho, amechoka sana. Ha dicho, pale pale narejea tena katika present perfect yetu. Ha dicho, amesema. Decir tumesema past yake iko dicho. Cansar iko cansado. Hizi nimekuja katika present perfect kabisa moja kwa moja. Hii hablado, hablar. Comprado, comprar, yani kuzungumza, kununua. Dormido, dormir. Dormir, vabu tutakuwa kila mmoja anatakiwa awe nazo vabu. Dormir kulala, cansar kuchoka, cansado past yake. Tumefahamiana. Ir iko ido. Hizi hapa ni verb zetu. Tumefahamiana, hizi ni verb zetu. Ir kuna vendido, vender kuuza, llegado kuwasili. Tumefahamiana. Haya, tuanza mifano yetu tena nikisema tumefikia.
Okay. Yo he hablado con mis amigos. Nimezungumza na rafiki zangu. Tú has comprado la leche y los panes. Umenunua maziwa na mikate. Ella ha dormido 3 horas hoy. Amelala masaa 3. Lakini ella inamaanisha kwamba ni mwanamke. Él ha cansado mucho. Amechoka sana. Ha dicho, amesema. Ha dicho. Kwa hiyo hii hapa nayo pia ni verb yetu. Ha dicho, amesema. Haya, hii inaonyesha kwamba saa tu nimeonyesha kwamba ni namba. Nosotros hemos ido, tumeenda a España. Hemos, ukisema nosotros hemos ido, ukisema hemos ido sawa. Hemos ido a España, tumeenda Spain. Nosotros hemos ido a España, sawa. Baadaye tutaonyesha mifano mingine ya kuondosha vijina, kwa sababu vijina ukiondosha, ukisema hemos ido umefahamika sasa, hemos ido a España. Ukisema nosotros hemos ido a España, hii ni grama, tunazungumzia grama. Nosotros hemos ido a España. Kwa hiyo unaweza kusema ukaondosha vijina pia, tutafanya mifano kidogo. Vosotros habéis vendido la nuestra casa. Ndio. Vosotros habéis vendido la nuestra casa. Mumeuza nyumba yetu. Vosotros habéis vendido la nuestra casa. Mumeuza nyumba yetu. Umefahamiana? Kwa hiyo mifano, narejea tena, mifano inatoa maelezo mingi ambayo inakufanya wewe, inakukuamsha kitu gani mbele ukifate ama ukisome. Ellos han llegado tarde. Wamechelewa, tuseme kuchelewa. Llegar kuwasili, tarde jioni, yani kuchelewa manake. Han llegado tarde, wamewasili, yani wamechelewa. Han llegado tarde, yani hapa kitu kimoja kinaunganika kinakuwa vitu viwili, kinakuwa kimoja, kinaleta maana nyingine. Kwa hiyo han llegado tarde, wamewasili, wamechelewa, tuseme wamechelewa kufika. Haya, hii tunasema katika regular, tumechukua verb ya ar na er na ir, tumechanganya pamoja verb ya ar na er na ir ziko hapo hapo. Haya, tukija hapa katika yo he abierto la puerta, nimefungua mlango. Yo he abierto, tumesoma katika verb za irregular. Abierto, abrir, abrir, nimefungua la puerta, nimefungua mlango. Tú has vuelto a la ciudad, a la ciudad. Nimesema ciudad kutokana na d ina matamshi tofauti. Tutakuja rejea darasa letu la matamshi ambayo sio ya lazima, lakini ni vizuri kuyajua, kwa sababu wewe utapokuwa unazungumza hii lugha utazungumza na watu tofauti. Kuna wengine anatoka wapi, wengine anatoka wapi, wengine wanakula s, wanaita na kome s, kwa hiyo hawatamki s. Tutaja kuona, tutasoma darasa la matamshi pia mengine. Matamshi ya kawaida tushamaliza. Kwa hiyo haya mengine tutaja kusoma hapa itakuwa matamshi ya sio lazima, lakini ni vyema kuyaelewa kwa sababu utakutana na hao watu. Kwa hiyo tú has vuelto a la ciudad, unarudi mjini ama umerudi mjini ama kurudi kutokea mjini, tuseme umerudi mjini. Tú has vuelto a la ciudad, umerudi mjini. Ella ha hecho trabajo duro. Él ha hecho trabajo duro. Amefanya kazi ngumu. Amefanya kazi ngumu. Hii iko normal tu hapo, mifano ya normal tu, haina kama tumekataa ama kuuliza question ama kukubali. Pia tutaleta mifano mingine. Tupo katika present perfect yetu, bado hatujamaliza. Iko namna nyingi tu. Nosotros hemos visto dos tipos de serpientes. Tumeona aina mbili za nyoka. Nosotros hemos visto, visto ver, to see, lakini iko past ya irregular, iko visto. Hemos visto dos tipos de serpiente. Tumeona aina mbili za nyoka. Vosotros habéis puesto en el coche, yani mmeweka katika gari. Hakijataja kitu gani kama mmeweka kwenye gari, imeambiwa tu vosotros habéis puesto en el coche, mmeweka ndani ya gari. Kama kuna kitu umeagiziwa, umetumwa. Hii tumezungumzia katika nini tense yetu tu. Kwa hiyo abierto imechukana na verb abrir, vuelto volver, hecho, hecho hacer, visto ver, Puesto, poner, roto, romper. Haya, kwa hiyo tumefikia hapa en el coche. Vosotros habéis puesto en el coche, mmeweka ndani ya gari. Ellos ama ellas han roto los platos de la comida. Ellos han roto los platos de la comida. De la comida. Aya, ukisema ellos ama ellas han roto los platos de la comida, yani wamevunja sahani za chakula ama ya chakula, wamevunja sahani za chakula. Kwa hiyo kitu kama hicho hapo, ellos ama ellas han roto los platos de la comida. Kwa hiyo hapa mfano tumepata kwa wa regular, verbo AR na AR na irregular. Kwa hiyo sija mfano kama kufululiza AR peke yake au AR peke yake ama ER peke yake. Hizi nyingine unajitahidi mwenyewe, kwa sababu hapa mifano inakuja kidogo, na ili lugha uielewe ujikeep busy mwenyewe. Ushapata basic yako jinsi gani ya kuunda, na mifano mingine unaanza kubahatisha. Unanitumia katika WhatsApp jinsi gani umefanya na kusawazisha kama iko sawa, na kwambia hapa iko sawa. Ndio hivyo kusoma, kujitahidi kujikeep busy. Na mifano ndo kama vile hapa ziko regular, hapa ziko regular na mifano iko kama hivyo. Kwa hiyo mifano iko namna nyingi. Hasa ndio nikasema mifano mbele inakuwa inababaisha watu kutokana na watu wengine ndio kwanza level ndogo hajaweza nini kutunga mifano, maelezo ya mbele katika regular yetu ile, maelezo ya mbele kule bab, kwa sababu regular tumeikatisha pale, ina pronombre personal, haber en presente na participio pasado, lakini mbele na plus kitu. Tumefahamiana, eh? Mbele na plus kitu. Kwa hiyo hapo ndio watu wengi wanakuwa hawaelewi. Kwa hiyo mpaka hapa tumepata katika mifano yetu sahihi kabisa ya presente perfecto. Ejemplos de presente perfecto yetu tumefanya. Kwa hiyo jitahidi mwenyewe na mengine ufanye, kwa sababu iko namna nyingi ya kufanya. Kuna jinsi ya kukataa, jinsi ya kuuliza, jinsi ya kutia tuseme already ama tayari. Tutaja kuzifanya zote hapa. Zote mifano yote tutaifanya hapa, tutaiwakilisha. Kwa hiyo hapa ni mifano ni kidogo tu hii ambayo ya regular na irregular. Alikiwa hajafahamu pia anaweza kuniona katika namba yangu ya WhatsApp ama namba yangu kunipigia moja kwa moja ama message, namba yangu ndio ile ile 0777 47 83 11. Usisahau kulike na kushare kwa wengine na kusubscribe kwa wale wapya. Madarasa yanaendelea, bado yanaendelea, bado tuko katika presente perfecto, hatujamaliza, ipo kubwa tuseme, yani kimfano ipo kubwa, tutaiwakilisha yote.